Akawa padri, akawa mchungaji wa hilo kanisa. Miezi mitatu akaitwa ofisi ya mkuu wa jimbo. Mchumba wake, nisikilize sawa sawa, manake ujiandae pia unapozungumza maadui, they are very serious. Mchumba wake binti ambaye wameshatambulishana, amemwigesha akiwa chuoni, amemvalisha pete, akaenda kwa mkuu wa jimbo kumwambia nina mimba ya huyu mchungaji. Kwa hiyo wakamsimamisha uchungaji na wakamfukuza uchungaji. Mchungaji alipoitwa akasema mimi sijawahi kabisa kukutana na huyu dada. Akasema no, wacha utani dogo. Yaani wacha utani. Usisubutu kuzungumza vitu vya kijinga hapa. Hatuwezi kuitisha kikao cha kukuuliza juu ya jambo hili alafu unakanusha. Dhambi ya kwanza zinaa, ya pili kukataa. Kwa makosa haya kanisa linaku